Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 11 katika msimu huu wa pili wa simulizi ya Davina. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Derrick Ngesa pamoja na Davina wakiwa mikononi mwa Brigadia Karanje na huku wakiwa hawajui kabisa nini wafanye ili kusudi kujiokoa na kifo, huku upande wa pili mara baada ya Dastan Kioba kufanikiwa kutoroka mahabusu, alimfuata Jennifer kumwomba msaada ili kusudi afanikiwe kumkamata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Daudi Bashonga, ambaye yeye ndiye atawaambia Ngesa pamoja na Davina wameshikiliwa wapi na Brigadia Karanje, na kisha akawaokoe. Na ni kweli kabisa, mara baada ya kufanikiwa kufuatilia mawasiliano yake mkuu wa mkoa, sasa walikuwa wanaelekea kumkamata katika uwanja wa Ufi ambako walikuwa wamesikia kwenye mazungumzo ya simu alikuwa na utaja. Kumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa hajaamini kabisa kwamba mtu wake wa karibu, yani Mheshimiwa Daudi Bashonga, eti alikuwa ni mshirika wa Brigadia Karanje, na ndio maana hata akamuweka ndani Dastani. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea upande wa pili tena kwa kina Dastan Kioba pamoja na Jennifer, na kumbe bwana, kila kitu ambacho alikuwa anazungumza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Daudi Bashonga kwenye simu yake, akimpatia amri askari yule juu ya kumtorosha mzee Robert Ngesa gerezani, akina Dastani walikuwa wanasikia vizuri kabisa na walikuwa wameshajua kwamba makutano yao yangekuwa katika uwanja wa Ufi, na ndio maana Dastani aliwasha gari kwa haraka haraka. Jennifer alikuwa kibastora yake na safari ya kuelekea katika uwanja wa Ufi usiku huo ilianza mara moja. Ilikuwa ni lazima tu wazuie swala hilo lisipate kutokea. Lakini pia Jennifer, mimi nilikuwa na wazo. Dastani alikuwa anazungumza vile huku macho yake yalikuwa mbele tu. Alikuwa ameshikilia usukani anaendesha gari kwa kasi ya ajabu. Wazo gani? Inabidi kwanza tujue ni wapi Ngesa pamoja na Davina walipo. Kivipi tena Dastani? Hapa namaanisha kwamba tuhakikishe tunaenda nao ili kusudi kumzuia Bashonga siondoke, kwa sababu itakuwa ni kazi bure tu. Hatutoweza kabisa kumpata Brigadia Karanje. Sawa, ni wazo zuri. Lakini pia Jennifer, nilikuwa na jambo jingine. Jambo gani? Nilikuwa naomba umtumie Mheshimiwa Rais hiyo sauti tuliyorekodi. Alikuwa anazungumza vile Dastani, na huku alikuwa anazidi kukimbiza gari. Alipofika maeneo ya Mabibo akapunguza kasi kwa sababu walikuwa tayari wanakaribia kufika. Alipofika umbali wa mita kama 200 akaweka gari kando, na hapo alichukua darubini iliyokuwa na lensi kali na kisha kuiweka machoni. Bado hakuona kitu chochote kile mbele. Akatulia kidogo na kisha walisubiria kama dakika 10 hivi, ndipo sasa wakaona taa za gari zilikuwa zinamulika. Hapo sasa bwana Dastani alitoa darubini na kisha kutizama, akaona defender ya polisi. Dakika 2 mbele akasikia mlio mkubwa wa helikopta. Jennifer. Dastani alikuwa anaita vile, kisha akampatia darubini Jennifer, na yeye pia akatazama mbele. Alichokiona Jennifer kule mbele kilimwogopesha sana. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Daudi Bashonga alikuwa anashuka kwenye helikopta na kisha kumwangalia mzee Ngesa. Mungu wangu. Vipi tena Jennifer? Hebu tizama kwanza Dastani. Alikuwa anazungumza pale Jennifer. Ni kweli kabisa, Dastani alichukua na yeye darubini na kisha akamwona mkuu wa mkoa Daudi Bashonga alikuwa ameshikilia bastora kamwekea kichwani askari ambaye ndio alikuwa amemtorosha mzee Robert Ngesa. Bila kufanya chochote, askari alidondoka chini mara baada ya kupigwa risasi ya kichwa. Hakuna mtu yoyote ambaye alisikia mlio wa risasi kwa sababu bastora hiyo ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Sasa hapo ndipo bwana Dastani Kioba alitupa darubini chini na kisha alichomoka kama mkuki akiwa anakimbilia ile helikopta kabla haijapaa angani. Mapanga boi ya helikopta yalikuwa yanazidi kuzunguka kwa kasi.
na tayari helikopta ilikuwa imeshaanza kupaa angani. Dastan akazidi kukimbia tu kuifuata helikopta. Helikopta ilianza kuelekea juu na akawa tayari amekaribia. Akazidisha kukimbia kwa kasi zaidi, akakanyaga kichuguu na kunyosha mikono yake hewani kama ngedere. Akaruka na kuyashika machuma ya chini ya helikopta ambayo tayari ilikuwa inazidi kupaa angani. Miguu yake Dastan ikawa inaning'inia sasa kwenye helikopta, akawa anajaribu kujiweka sawa. Helikopta ilikuwa inazidi kupaa angani tu na huku Dastan alikuwa amedandia kwa chini. Lakini pia huku nyuma ndani ya gari alikuwa amebakia Jennifer. Kila kitu alikuwa anashuhudia kwa macho yake mawili kabisa. Dastan alikuwa ameshikilia chuma cha helikopta, alikuwa ananing'inia tu hewani. Hiyo ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba kama hatakuwa makini basi atadondoka chini na kupasuka vibaya sana. Hata hivyo ilikuwa ni lazima tu atoe msaada kwa kupiga simu, akiamini kabisa kwamba Dastan asingeweza kufanikisha operesheni hiyo peke yake. Kwa hivyo sasa, bila kujiuliza chochote, Jennifer alipiga gia na kurudisha gari nyuma nyuma kama mwendawazimu. Shingo yake alikuwa amegeuza kwa nyuma. Alivyokaa vizuri akazungusha usukani na kisha kupiga gia kwa haraka. Namna gari ilivyozunguka ilikuwa inatisha mno. Asingekuwa na utaalamu na utundu katika magari, basi gari hiyo lazima tu ingeingia ndani ya mtaro wa maji na kupinduka. Jennifer hakutaka kabisa kupunguza mwendo. Kwa kasi ambayo alikuwa nayo ile ile, akatoa simu yake mfukoni na huku mkono wake mmoja ulikuwa juu ya usukani. Kwa makini sana alianza kusaka namba fulani kwenye simu mpaka alipolifikia jina la Masudi Ndunguru. Huyu ndiye mwanamume ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa muda huo angekuwa karibu na Rais Benjamin. Hapo hapo sasa alipiga simu na kuweka sikioni, ambapo simu ilianza kuita mara moja. Haikuchukua muda mrefu sana simu ilipokelewa. Masudi, vipi, uko wapi? Jennifer alianza kuuliza vile swali mara baada ya simu kupokelewa. Macho yake yote yalikuwa mbele tu, alikuwa makini ili kusudi asije kusababisha ajali. Nipo Ikulu. Upo na mheshimiwa rais hapo? Ndio, niko naye. Sasa kuna kitu hapa nakutumia sasa hivi. Tafadhali sana Masudi, mjulishe mheshimiwa rais, mwambie asikilize hicho kitu. Ni kitu gani tena Jennifer? Subiri utakiona hapo hapo, lakini naomba sana ufanye kama ambavyo nimekuambia. Alikuwa anazungumza na Jennifer. Alichokifanya wakati ule kabla hata hajakata simu, Jennifer aliingia kwenye simu yake na kisha kutuma sauti. Wakati ule ule pia akaendelea kuzungumza. Lakini pia kitu kingine Masudi ni kwamba Dastan Kioba anahitaji msaada. Yupo katika helikopta. Mpigie simu Captain Roy, angalia kwenye rada zake, na Dastan yuko chini ya ulinzi Jennifer, na anatafutwa kwa udi na uvumba mara baada ya kutoroka. Masudi, nakuomba sana fanya kama ambavyo nimekuambia please. Sawa. Masudi alikuwa anajibu vile kutoka upande wa pili wa simu. Safari ya Jennifer ilikuwa ni kunyosha moja kwa moja mpaka kwa Captain Roy, kamanda wa jeshi la polisi wa kikosi cha anga, na huyu ndiye angemsaidia kujua ni wapi ilipo helikopta ambayo Dastan alikuwa amedandia. Mbali na kutoa maagizo hayo, alikuwa anaamini kabisa kwamba suala hilo lisingekuwa na uzito bila yeye kuwepo naye karibu, na ndio maana alikimbiza gari kama mwendawazimu mpaka Kipawa, ambapo hapo alikunja moja kwa moja mpaka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kitendo cha kupiga breki, aliteremka bila hata kufunga mlango wa gari na kisha alianza kukimbia moja kwa moja mpaka chumba maalum. Hapo alitoa kitambulisho chake cha usalama wa taifa na kisha alipita kwa sababu alisema kwamba ilikuwa ni dharura. Captain Jennifer, nimeshapewa tayari ujumbe wako, ndio wanafanyia kazi mara moja hapa. Na umefikia wapi mpaka sasa Roy? Ndio najaribu kupitia hapa sasa hivi. Kwenye satellite naona hawa hapa wanaonekana. Sawa basi, naomba helikopta. Unamaanisha kitu gani Jennifer? Nahitaji kwenda Roy, tafadhali sana. Lakini lazima uende na escort. Lakini muda unakwenda sana Captain, tafadhali. Sawa, subiri kidogo. Walikuwa wanazidi kuzungumza vile Captain Roy pamoja na Jennifer. Tukielekea upande wa pili ambako ndiko helikopta yenyewe ilikuwepo, kitendo cha helikopta kutingishika kidogo kilimfanya rubani ahisi ni lazima kulikuwa na kitu. Ni kweli kabisa alikuwa sahihi kwa kile ambacho alikuwa anawaza, kwa sababu Dastan Kioba ndio alikuwa amedandia, Alikuwa kwenye chuma kimojawapo amejishikilia vizuri kabisa. Chini kulikuwa ni mbali sana, kwa sababu helikopta hiyo ilikuwa inazidi kupaa juu angani tu. Ndani ya helikopta alikuwa amekaa mzee Robert Ngesa pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Daudi Bashonga, na kushoto kulikuwa na mwanamume mwingine mweusi. Huyu ndiye alikuwa amepewa jukumu la kusimamia zoezi hili zima la kuwafikisha mzee Ngesa pamoja na mkuu wa mkoa Bashonga huko Arusha. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwao, kwa sababu maelfu ya watu walikuwa ni lazima tu wateketee. Lakini pia mbali na hapo, mwanaume huyu ambaye alikuwa mlangoni alikuwa anahisi kuna kitu, kwa sababu helikopta ilikuwa inatingishika. Alipochungulia dirishani aliona miguu ya mtu ilikuwa inaning'inia. Hapo ndipo sasa aliposhika bastora yake vizuri na kisha kufungua mlango ili kusudi ampiga risasi Dastani, bila kuelewa kwamba mwanaume huyo naye alikuwa makini mno kusubiria tu mlango ufunguliwe. Na ilikuwa ni hatari kubwa sana, lakini alijishikilia vizuri kwa makini wa hali ya juu kabisa. Na kitendo cha mwanaume huyo mwenye bastora kutoa mkono wake nje, Dastani akajiweka vizuri miguu yake na kisha akaipandisha kwenye chuma na kuivirigisha vizuri. Akaushika mkono wa huyu mwanaume na kisha kumvutia kwa nje. Kilichotokea hapo kilikuwa ni kitu cha kutisha mno. Mkuu wa mkoa Daudi Bashonga hakuamini kabisa mara baada ya kuona mwanaume huyo alikuwa anavutwa na kudondokea nje. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba ni lazima akifika chini basi atakuwa ameshapasuka vibaya mno kama nyanya. Kabla ya kufanya maamuzi yoyote, Dastani akawa ameingia na alichofanya ilikuwa ni kumvuta mkuu wa mkoa Bashonga na kisha kumpiga na ngumi ya pua. Alipomuona alikuwa anataka kutoa bastora, akamuwahi na ngumi ya shingo. Mzee Robert Ngesa alipojaribu kumpiga Dastani, na yeye akatulizwa na kifuti cha pua pale pale. Dastani alichukua bastora na kisha kuwaweka wote chini ya ulinzi. Endelea na safari. Alikuwa anazungumza pale Dastani huku alikuwa anamwekea bastora rubani kisogoni kwake, na hiyo ilikuwa ni amri kwamba aendelee tu na safari na wala halikuwa ni ombi. Kijana, unajiingiza katika matatizo makubwa sana. Hebu yaacha ya mambo kama yalivyo. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Bashonga alikuwa anazungumza vile, na alikuwa anajifanya alikuwa anamsikitikia sana Dastani Kioba kwa kile ambacho alikuwa amefanya. Kuanzia hapo hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anazungumza. Mzee Robert Ngesa baba yangu alifariki tangu mwaka 1992 na nilikuwa bado kijana mdogo sana. Nilikuwa nampenda sana baba yangu na alikuwa ananipenda sana pia. Na tulikuwa ni maskini tu, lakini alikuwa yuko tayari kufanya jambo lolote ili kusudi kutetea haki yake. Nilikuwa najivunia sana kuwa na baba kama yeye kwa sababu tulikuwa ni marafiki. Na alikuwa ni kada mkubwa tu wa hiki chama tawala. Alivyotaka kuhama chama wakamtishia kwamba watamuua. Hakukubali kabisa kwa sababu kuna vitu aliona haviendi sawa. Alivyohama tu chama mara baada ya siku mbili ndipo alifariki dunia. Kusema kweli kabisa niliumia sana. Nikasema tu kwamba ipo siku nitalipa kisasi. Derrick Ngesa si maneno hayo alikuwa anazungumza Bwana Dastan Kioba kwenye ndege. Alikuwa anasimulia hadithi nzuri tu ya kusisimua sana, na huku alikuwa anamtazama mzee Robert Ngesa. Helikopta ilikuwa inazidi kusonga mbele tu angani na baadaye taratibu ilianza kushuka chini. Lakini pia tukielekea upande wa pili kule kwa Brigadia Jenerali Karanje, ambaye tunajua vizuri kabisa kwa sasa alikuwa amewaweka mateka Derrick Ngesa pamoja na Davina. Ngesa pamoja na Davina walikuwa wanasubiria tu kifo chao. Walikuwa wako mateka, wamezungukwa na jeshi kubwa na tena lililokuwa na silaha kali za moto. Mbele yao alikuwa amesimama Brigadia Jenerali Karanje, mwanamume gaidi aliyetokea kuitingisha nchi ya Tanzania na hata nchi za jirani pia. Gaidi huyo alikuwa anasakwa kama Osama bin Laden. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kumweka mikononi mwao, kwa sababu alikuwa na jeshi kubwa sana lililokuwa na kila aina ya mbinu za kutumia silaha. Usiku wa siku hiyo walikuwa wanamsubiria tu mzee Robert Ngesa pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Daudi Bashonga. Mpango wao ulikuwa ni mmoja tu kwa sasa, kwamba waendelee tu kuua watu kama kuku wakitumia sumu hiyo kali sana. Na mara baada ya hapo ilikuwa ni lazima tu Davina pamoja na Derrick Ngesa wauawe. Wakati anaisubiri helikopta ifike mahali hapo, akili yake Bwana Ngesa ilikuwa anafanya kazi kwa kasi ya umeme. Alikuwa anafikiria tu namna ya kujikomboa mahali hapo.
Aliwatazama wanajeshi wengi ambao walikuwa mbele yao. Alipiga hesabu za haraka haraka, lakini alikosa kabisa majibu. Siku zote mwanamume huyo huwa hakubali kabisa jambo kirahisi rahisi. Hakutaka kufa kikondoo hata mara moja. Mlio wa helikopta ulianza kusikika kwa mbali ukikaribia. Walipoangalia juu waliiona kweli helikopta ilikuwa inakaribia. Brigadia Karanja akaitazama kwa makini na kuangalia wenzake kuashiria kwamba tayari mambo yalikuwa yameiva. Kwa sasa wakae mkao wa kula na wajitayarishe kwa kazi maalumu ambayo ilikuwa mbeleni. Helikopta ilikuwa inazidi kushuka chini zaidi, na huku vumbi lilikuwa linatimka kutokana na mapanga boi yake kuzunguka kwa kasi. Helikopta ilitoa taratibu mpaka chini kabisa na kutulia. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza kuona ndani kwa sababu ya giza totoro ambalo lilikuwepo. Brigadia Karanja alikuwa anasubiria kwa hamu kubwa sana ili kusudi amuone mzee Robert Ngesa na kusudi waanze kupanga mipango yao michafu. Ndani ya sekunde chache mlango ulivutwa na kisha alitokea mzee Robert Ngesa, lakini nyuma yake alikuwa amesimama Dastan Kioba, na huku alikuwa na bastora na alikuwa amemwekea kichwani mzee huyu kumaanisha kwamba wanajeshi wote watulie. Ngesa alivyoona tukio hilo moyo wake ulimdunda kwa nguvu. Lilikuwa ni kosa kubwa sana kwa Dastan Kioba kufanya kama hivyo, kwa sababu hapa wanajeshi walikuwa wengi sana. Lakini sasa ilibidi atulie tu ili kusudi ajue kitu gani ambacho kingetokea. Brigadia Karanja alimwangalia Dastan kwa dharau kubwa sana na kucheka, japokuwa hakutegemea kabisa kuona tukio kama hilo mbele yake. Lakini tukirejea tena huku upande wa pili kwa Jennifer, helikopta ambayo alikuwa amepanda yeye Jennifer ilibeba wanausalama wanne, na huku walikuwa na bastora zao mikononi tayari kwa ajili ya kwenda kumkomboa Dastani. Haikuwa ni kazi yao ndio, lakini sasa ilibidi watumie nguvu kubwa kufanya hivyo. Hata hivyo walikuwa wanafanya mawasiliano na jeshi la polisi mkoa wa Arusha, na wao walikuwa tayari wamewasha defender zao kwa ajili ya shambulio hilo ambalo waliamini kabisa kwamba lingefanya jiji zima la Arusha litingishike. Defender 11 mali ya jeshi la polisi ziliondoka kutoka Usa River kwa kasi, na huku zikiwa zimebeba maaskari 92. Wote walikuwa wameshikilia tu mitutu ya bunduki, na hilo halikuwa ni shambulio tena, bali ilikuwa ni vita kubwa sana. Shusha helikopta chini, lakini pia wasiliana na RPC ya Senga, waambie kwamba sisi tunaanza kuingia kimya kimya. Kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea tutakuwa tunawajulisha. Alikuwa anazungumza pale Jennifer, na ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba Jennifer ndio alikuwa ni kiongozi wa msafara huo, kwa sababu alikuwa anatoa maelekezo akiwa ndani ya helikopta. Hakutaka kabisa kushuka karibu na wanajeshi. Alichokifanya ilikuwa ni kumwamuru rubani ateremshe helikopta mbali kidogo, umbali wa kilomita kama 2. Na hivyo ndivyo kweli kabisa ilivyokuwa. Helikopta ilitua. Jennifer alikuwa kibastora yake na kisha kuiweka kiunoni kwa nyuma, akaanza kutembea na kuingia katikati ya miti, na huku alikuwa anaongozana na wenzake ambao alikuwa nao. Walitembea kwa umbali mrefu kidogo, na huku alikuwa anaangalia kifaa chao kidogo ambacho ndicho kilikuwa kinawaongoza. Hatimaye sasa walifika katika eneo la tukio. Wanajeshi walikuwa ni wengi sana. Mbaya zaidi, Dastan alikuwa amezungukwa na wanajeshi hao, japokuwa alikuwa amemweka mzee Robert Ngesa chini ya ulinzi. Naomba silencer. Jennifer alikuwa anazungumza vile kumaanisha kwamba alikuwa anahitaji kupatiwa kiwambo cha kuzuia sauti ya bastora. Ni kweli kabisa alipewa na kisha kuanza kufunga mbele ya bastora yake. Alivyohakikisha kwamba kila kitu kilikuwa sawa, aliweka bastora vizuri kiunoni na kisha kuchomoa kisu kirefu kwenye kiatu chake. Alitembea taratibu kwa tahadhari na kisha akamvuta mwanajeshi ambaye alikuwa amesimama kiasarasara na kisha akamchoma na kisu cha shingo pale pale. Akamziba mdomo wake ili kusudi asipige kelele na kisha akamvuta kando na kuendelea kumkaba mpaka alivyohakikisha kwamba alikuwa ametulia. Mara baada ya hapo sasa Jennifer akamsogelea mwanajeshi wa pili na kisha kumfanya vile vile. Lakini pia huko mbele ambako Dastan alikuwa ameshuka kwenye helikopta na huku akiwa amemweka chini ya ulinzi mzee Robert Ngesa, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kijana, weka bastora yako chini mara moja. Hauoni kwamba hapa uko peke yako kabisa na uko katika hatari? Sasa nakupa ofa kwamba weka silaha yako chini na upande helikopta uondoke zako. Nakupatia zawadi ya uhai ambayo huwezi kabisa kuipata mara mbili. Sisi hatuna kabisa shida na wewe.
Brigadia Karanje alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamwangalia Dastani. Alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa na uhakika kwamba kulikuwa na mwanajeshi mwingine ambaye alikuwa anazunguka nyuma ya Dastani Kioba na kumpiga risasi afe. Ni kweli kabisa ilikuwa ni lazima Dastani afe, kwa sababu mwanajeshi mmoja alikuwa anazunguka taratibu nyuma akimtafutia Dastani saiti nzuri, na huku alikuwa na mtoto mkononi. Alivyopata saiti nzuri akamlenga Dastani. Lakini huku pembeni pia Jenifa alikuwa makini mno na kitu ambacho alikuwa anafanya. Macho yake muda wote yalikuwa waluwalu tu, kwa sababu tangu huyo mwanajeshi akianza kuzunguka kule nyuma ili kusudi kummaliza Dastani, yeye Jenifa alikuwa anamuona vizuri kabisa, na ndio maana alimuwahi na kisha kumpiga risasi mbili za kichwa. Mwanajeshi alidondoka chini pale pale. Brigadia Karanje naye alivyosema ageuke, pale pale pia alipokea risasi ya bega kutoka kwa Jenifa, na hiyo ikamfanya adondoke chini. Hapo ndipo sasa shambulio likaanza na risasi zikaanza kurindima kila pande. Kilichokuwa kinasikika hapo ilikuwa ni milio tu ya risasi kila pembe. Kila mtu alikuwa amejificha sehemu ambayo ilikuwa nafaa ili kusudi afanye shambulio. Ngesa alivyoona kwamba mambo yalikuwa yamechafuka, na yeye pia hakufanya makosa, akajidondosha na kisha kuanza kubiringika, akajificha nyuma ya mti mkubwa wa mbuyu. Hapo sasa akawa na kazi nyingine ya kujifungua kamba ambazo alikuwa amefungwa kwa nyuma. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kwake, kwa sababu kamba zilikuwa zimefungwa barabara. Ngesa alihangaika vya kutosha kabisa, na huku alikuwa anashuhudia askari vile ambavyo alikuwa anapigwa risasi na kudondoka na hao wanajeshi ambao walikuwa na silaha kali za moto. Lakini yeye hakujali lolote. Kile ambacho alikuwa anataka yeye ni mikono yake iwe huru kwanza, ili kusudi apate kutoa msaada. Alihangaika hivyo hivyo, na mwisho wa siku aliamua kujikunja kunja na akaizungusha mikono yake kupitia kwenye miguu yake ikatokeza kwa mbele. Zoezi hilo lilikuwa ni gumu sana na lilifanya aumie misuli yake, lakini hatimaye sasa alifanikiwa kuizungusha mikono yake kwa mbele. Kwa kutumia mdomo akaanza kung'ata kamba. Hatimaye sasa mikono yake ikaachia, akashika kamba na kisha kuitupa kando. Akatizama huku na kule, akamwona mwanajeshi mmojawapo alikuwa ameshikilia mtutu. Pale pale akamsogelea na kisha kumpiga na roba la nguvu kwa nyuma. Kabla mwanajeshi huyo hajafanya jambo lolote, akatulizwa na kifuti cha mbavu, na kabla ya kufanya kitu kingine chochote, alichotwa na mtama wa nguvu, na kisha Ngesa akachukua mtutu wa bunduki na kummiminia risasi za kutosha. Pale pale sasa alisimama nyuma ya mti na kisha kuanza kazi ya kuwalenga wanajeshi ambao walikuwa katika operesheni hiyo nzito. Akamuona Davina alikuwa pembeni chini, alikuwa anahangaika kujifunga kamba. Akatambaa chini kwa chini mpaka alipomfikia Davina. Ngesa akamsaidia Davina kufungwa kamba ambazo alikuwa amefungwa katika mikono yake kwa nyuma pamoja na miguu pia. Lakini wakati Davina anakaa sawa, ilikuwa kidogo tu apigwe risasi za vichwa pale pale, lakini bahati nzuri ilikuwa kwao. Risasi zilipita na kwenda kupiga mti. Hapo sasa Ngesa akanyanyua mtoto na kisha kumshambulia huyo mwanajeshi ambaye alikuwa katika upande wake wa kushoto. Ilikuwa ni vita kubwa sana ambayo ilifanya milio ya risasi isikike kwa sauti kila pembe. Gari za polisi zilikuwa zinapigwa makombora na kulipuka. Askari walikuwa wanadondoka chini na kufa pale pale. Lakini hiyo haikumaanisha kwamba wakate tamaa na kusalimu amri. Defender nyingine za polisi sita zilifika. Askari walishuka chini kama makomando na huku walikuwa wanarusha risasi. Na wakati hayo yote yanazidi kuendelea, Brigadia Karanja yeye alikuwa chini amepigwa risasi ya bega. Alikuwa anajiburuza kama nyoka ili kusudi akimbie. Ni kweli kabisa alifanikiwa kuufikia mti mkubwa na kisha kutulia hapo. Vipi Brigadia Karanja yuko wapi Ngesa? Hilo lilikuwa ni swali ambalo Davina alikuwa anamuuliza Ngesa. Katika watu ambao walikuwa na usongo na jasusi huyo, basi Davina alikuwa ni nambari moja kabisa. Ilikuwa ni lazima tu amuweke katika mikono yake, ikiwezekana amuue kabisa kwa mikono yake. Kumbukumbu za wazazi wake kuuliwa kinyama katika mbuga za wanyama za Mikumi mkoani Morogoro zilikuwa zinazidi kumtesa kichwani mwake Davina, na ndio maana bila kupoteza muda alianza kutazama huku na kule. Akafanikiwa kumuona Brigadia Karanja alikuwa kwenye mti mkubwa tu ametulia. Ngesa, nilinde. Ilikuwa ni lugha ya kivita ambayo Davina alikuwa anazungumza kumwelekezea Ngesa. Ilikuwa inamaanisha kwamba Davina alikuwa anataka kuvuka upande wa pili. Kwa sasa Ngesa amlinde. Na ni kweli kabisa hivyo ndivyo ilivyotokea, kwa Kwa sababu Ngesa alianza kupiga risasi upande wa magharibi walipokuwa wanajeshi, Davina alianza kukimbia mpaka upande wa pili ambako huko alifika na kumnyanyua juu Brigadia Karanje. Hakuuliza kitu zaidi ya kuanza kumshambulia na mateke na ngumi ambazo hazikuwa na idadi katika mwili wake. Mkono wa Brigadia Karanje ulikuwa na jeraha la risasi. Alikuwa anahisi maumivu makali sana, lakini hiyo haikumfanya ashindwe kabisa kujitetea. Kwa sasa Brigadia Karanje akajitutumua na kutupa ngumi, lakini ilipita hewani mara baada ya Davina kuinama chini. Alivyotaka kurusha ngumi ya pili ikashindikana kwa sababu Davina alikuwa amedaka ngumi yake na kumzungusha kitaalamu, akampiga na kifuti cha tumbo. Brigadia Karanje tayari alikuwa amezidiwa. Kila pale ambapo alikuwa anajaribu kujitetea alikuwa anashindwa. Mbaya zaidi ni kwamba mwanamke huyu aliyekuwa mbele yake anapambana naye, yani Davina, yeye ndiye ambaye alikuwa amemfundisha na kumpika katika swala nzima la ndondi. Kiufupi ni kwamba kinyago ambacho alikuwa amekichonga Brigadia Karanje leo kilikuwa kinamtisha yeye mwenyewe. Upo chini ya ulinzi. Piga magoti na kisha weka mikono yako juu. Hawa walikuwa ni askari watatu waliofika pamoja na mitutu ya bunduki, na mmoja kati yao alikuwa ni Dastan Kioba. Alikuwa makini kweli kweli na bastora yake na alikuwa na usongo mkubwa mno na Brigadia Karanje. Nasema kwamba weka mikono yako juu na kisha piga magoti. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Dastani. Brigadia Karanje hakujigusa kabisa. Alibaki alikuwa anawatazama tu askari hao kwa zamu. Mara baada ya kuwatazama kwa dharau aliishia kutabasamu tu. Siku zote mtu pekee ambaye huwa anampigia magoti ni Mungu wangu tu basi. Na yeye simuoni mahali hapa kusema kwamba nimpigie magoti. Hiyo ndiyo kauli ambayo alizungumza Brigadia Karanje kwa dharau na kiburi chote. Na laiti kama Davina angekuwa na silaha katika mkono wake muda ule, basi alikuwa anamaliza pale pale, kwa sababu alionekana alikuwa anamtazama Dastan kwa macho makali. Yalikuwa ni macho aliyokuwa anazungumza kwamba fyatua risasi. Na kwa kuwa waliambiwa kwamba wampeleke Brigadia Karanje akiwa hai, basi hawakuwa na uwezo kabisa wa kumpiga risasi wamuue. Walichofanya ilikuwa ni kusogea karibu na kumfunga pingu kwa nyuma, wakamweka chini ya ulinzi. Mnajisumbua bure tu. Mkiniua hamtoweza kabisa kujua ni wapi mabomu mengine yalipo. Ile sumu ni kali sana, itaendelea kumaliza tu watu. Brigadia Karanje alikuwa anazungumza vile maneno ya kutisha na huku alikuwa amefungwa pingu kwa nyuma. Hiyo ilimfanya Ngesa mtizame kwa macho ya hasira. Akamsogelea mpaka mbele yake kabisa na kisha kuzungumza. Nakwambia ukweli kabisa kwamba huu ndio mwisho wako Brigadia Karanje. Labda kama nitatangulia mimi kufa. Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa hasira, lakini kabla ya kuongeza neno jingine zaidi, akamwona Dastan Kioba alikuwa amewekewa bastora na kisha kuwekwa chini ya ulinzi. Vipi tena? Ngesa alikuwa anauliza vile swali mara baada ya kufika katika eneo hilo. Yuko chini ya ulinzi. Kwa kosa gani tena yuko chini ya ulinzi Dastan? Makosa yake ni uhaini. Ngesa, kaa mbali kabisa na hili. Hapana, hili haliwezekani kabisa. Hii ni amri kutoka juu. Wacha tufanye kazi yetu. Alikuwa anazungumza vile huyu askari ambaye alikuwa amemweka chini ya ulinzi Dastani. Kilichofuata hapo ilikuwa ni Dastani kuingizwa ndani ya defender na huku alikuwa na pingu mikononi. Jennifer, Davina pamoja na Ngesa walibaki walikuwa wanamwangalia tu Dastani kwa huruma. Hawakuwa na chochote cha kufanya zaidi ya kuapia tu kwamba wangekuwa naye bega kwa bega mpaka atakapokuwa huru na baadaye kusherehekea ushindi kwa pamoja. Lakini pia Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa ni mwenye furaha kubwa sana mara baada ya kusikia kwamba Brigadia Karanje hatimaye sasa alikuwa amewekwa chini ya ulinzi. Alipata amani ya moyo kabisa kwa sasa. Alikuwa anahitaji kuzungumza na Ngesa kwenye simu. Pale pale OCD Peter Ngosha akamsogelea Ngesa na kisha kumpatia simu ili kusudi azungumze na Mheshimiwa Rais. Zungumza na Mheshimiwa Rais. Yuko kwenye laini. Sawa, nashukuru. Alikuwa anazungumza vile Ngesa na kisha alichukua simu na kuiweka sikioni. Halo Mheshimiwa Rais. Ngesa, kusema kweli kabisa nashukuru sana kwa kila kitu kijana wangu.
Nchi yangu ya Tanzania haitokuja kukusahau kabisa kwa juhudi zako na jitihada zako zote ambazo umefanya. Na kwa hakika kabisa wewe ni mfano wa kuiga kwa Watanzania wengine wote. Nashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais. Naomba sasa wewe pamoja na timu yako nzima kesho mje Ikulu. Sawa, tunashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais. Asante sana Ngesa kwa kila kitu. Na nakuomba sana tusahau yote yaliyopita. Sasa tuanze kushirikiana bega kwa bega ili kusudi kulijenga taifa letu la Tanzania. Sawa, hakuna shida kabisa Mheshimiwa Rais. Mara baada ya kumaliza mazungumzo hayo, simu ilikatwa. Ngesa alimtazama Davina pamoja na Jennifer, akawapatia mkono na kuwaeleza kile ambacho rais alikuwa amezungumza. Asanteni sana jamani. Kwa kitu gani tena Ngesa? Kwa kila kitu. Lakini pia nawe tunakushukuru sana Ngesa. Walikuwa wanazungumza pale Jennifer pamoja na Davina. Mara baada ya mazungumzo hayo, ghafla walianza kusikia mlio wa helikopta. Pale pale helikopta ilitua. Hawakuwa na sababu ya kuuliza kitu kingine zaidi ya kupanda tu kwenye helikopta hiyo, kwa sababu ilikuwa imetokea usalama wa taifa. Wote waliingia ndani ya helikopta na kisha kufunga mlango. Helikopta ilianza kupaa angani tayari kwa ajili ya kuondoka. Kukamatwa kwa Brigadia Jenerali Karanje, gaidi ambaye alikuwa amesumbua mno nchi ya Tanzania kwa miaka mingi iliyopita, ndio ilikuwa ni habari kubwa katika kila gazeti siku hiyo. Lakini pia kwenye vyombo vya habari vyote kama vile TV pamoja na radio walikuwa wanatangaza habari hizo tu. Hapo kidogo kasi ya maandamano ilipungua kwa kiasi chake. Wananchi walikuwa na amani sasa, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa ni jinsi gani mwanaume huyo alikuwa ni hatari sana kwao, kwa sababu alikuwa ameshaua maelfu ya watu wengi kweli kweli. Akachafua jina la nchi ya Tanzania ambayo siku zote huwa inasifika kuwa ni nchi yenye amani na upendo huko duniani. Na kilichokuwa kinasubiriwa tu siku hiyo ilikuwa ni Mheshimiwa Rais Benjamin atoe hotuba yake kuelekea kwa wananchi. Lakini pia wakati shamra shamra na furaha zikiendelea miongoni mwa wananchi mara baada ya Brigadia Karanje kukamatwa, upande wa pili kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Wamemkamata. Nani tena wamemkamata? Baba wamemkamata. Najua kweli ndio wamemkamata, lakini unatakiwa kutuliza jaziba kwanza. Ni nani kwani amehusika katika hili? Ni jeshi la Tanzania ndio limehusika. Watakwenda kumuua. Najua vizuri kabisa kwamba wanakwenda kumuua. Nataka nifanye kitu. Kitu gani ambacho nataka ufanye? Kabla hawajamuua, nataka nifanye kitu. Sijakuelewa unamaanisha kitu gani kusema kwamba unataka ufanye kitu? Ni vigumu sana kunielewa Dennis, lakini kuna kitu nataka nifanye. Haya yalikuwa ni mazungumzo marefu yaliyofanyika ndani ya chumba kidogo ambacho kilikuwa na wanaume wanne. Ilikuwa ni katika mji wa Entebbe nchini Uganda. Mwanaume ambaye alikuwa anazungumza kwa kujiamini alikuwa anajulikana kwa jina la Aaron Karanje. Ndio alikuwa ni mtoto pekee wa Brigadia Jenerali Amiri Karanje. Kukamatwa kwa baba yake na jeshi la Tanzania na kuwekwa chini ya ulinzi kulimfanya ashindwe kabisa kupata usingizi wala kufanya jambo lolote lile. Alikuwa anawaza tu na jinsi gani atalisumbua jeshi la Tanzania na kuwapatia adhabu kubwa ambayo ingewafanya wamwachie huru baba yake. Hata hivyo, alikuwa amepanga kulisumbua jeshi la Tanzania pamoja na mtu yoyote ambaye alikuwa amehusika na kukamatwa kwa baba yake Brigadia Jenerali Karanje. Haikuwa ni kazi kubwa sana kwake. Kutokea nchini Uganda aliwatuma vibaraka wafuatilie zoezi hilo, ambapo mara baada ya siku 5 alikuwa ameshapata orodha ya majina ya Davina, Derrick Ngesa, Dastan Kioba pamoja na Jennifer, bila kusahau majina mengine ya wanausalama ambao hao ndio walikuwa wanasemekana kwamba walihusika kwa namna moja ama nyingine ili kusudi kukamatwa kwa baba yake Brigadia Jenerali Karanje. Sasa hapa nitaanza na mmoja baada ya mwingine. Watajuta kwa hiki ambacho amemfanyia baba yangu. Alikuwa anazungumza vile Aaron Karanje, na huku alikuwa na ujasiri mkubwa mno uliokuwa unasindikizwa na hasira, na huku alikuwa na bana meno yake kumaanisha kwamba hasira zilikuwa ni kubwa.
Tukielekea tena upande wa pili, Brigadia Jenerali Amir Karanje alikuwa na kesi kubwa tu ya kujibu. Mauaji mengi ambayo alikuwa amefanya ilitosha kabisa kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani ama hata kunyongwa kabisa. Lakini sasa wasingeweza kufanya kama hivyo bila kujua mabomu mengine alikuwa amehifadhi wapi. Brigadia Karanje aliulizwa kila aina ya maswali, lakini hakuwa tayari kabisa kutoboa siri hiyo nzito ni wapi ambapo alikuwa ameficha mabomu mengine pamoja na sumu, ambapo pia alikuwa anaamini kabisa kwamba kama angezungumza ukweli basi huo ndio ungekuwa ni mwisho wake wa maisha. Kiufupi ni kwamba hiyo siri ambayo alikuwa nayo ndio ilikuwa inaendelea kumweka hai mpaka sasa. Ni muda mrefu sana Ngesa alikuwa anaomba kuingia ndani ya chumba hicho cha mahojiano ili kusudi apate kumhoji Brigadia Karanje, lakini bado walikuwa wanamkatalia tu. Walikuwa wanajua kabisa Ngesa alikuwa ni mtu wa namna gani katika swala la mahojiano. Walikuwa wanamjua vizuri kabisa Ngesa kwamba alikuwa ni mtu mwenye hasira za wazi kabisa. Ngesa, hatuwezi kukuruhusu. Hebu tuache kwanza tufanye kazi yetu, sawa? Kwa sababu unaweza ukatuharibia ushahidi. Lakini kwa kumhoji kama hivyo ambavyo mnamhoji hatuwezi kabisa kuzungumza lolote jamani. Mimi namjua vizuri kabisa Brigadia Karanje. Tuna historia kubwa sana mimi na yeye toka miaka zaidi ya 20 iliyopita. Hawezi kabisa kuzungumza kwa hiyo staili ambayo mnatumia kumhoji. Hapa anachosema Ngesa ni sahihi kabisa mkuu. Mwanausalama mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Adamu Ingo aliingilia kati mazungumzo hayo. Lakini hatuwezi kabisa kumruhusu aingie kumhoji Brigadia Karanje kwa sababu Ngesa sio mwanausalama. Lakini tambua kabisa kwamba ana mchango mkubwa sana mpaka sasa mkuu. Hata mheshimiwa Rais Benjamin anajua hilo pia. Kwa hivyo mimi nilikuwa na shauri kwamba tumpatie nafasi mkuu. Alikuwa anazidi kuzungumza pale huyu Adamu Ingo, mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa, hakuwa na la kuzungumza. Ni kweli kabisa alikubali kila kitu. Ngesa sasa alikuwa amekabidhiwa mamlaka. Alichofanya pale ilikuwa ni kunyosha vidole vyake kwanza vya mikono na kisha alianza kutembea mpaka mlangoni ambapo mlango ulifunguliwa. Akasimama na kisha mlango ulifungwa. Mbele yake alikuwa amekaa Brigadia Jenerali Karanje na huku alikuwa amefungwa kwenye kiti. Ngesa. Brigadia Karanje alikuwa anaita vile kwa mshangao na huku alikuwa na woga fulani ndani ya moyo wake, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba hakuwa ametegemea kumwona Derrick Ngesa ndani ya chumba hicho. Hata hivyo alikuwa ameshajua kitu gani ambacho kilikuwa mbeleni kutokea kama tu asingetoa ushirikiano. Ngesa, kabla ya kufanya jambo lolote, tambua kabisa kwamba kuna mabomu yenye uwezo wa kuua mamia na maelfu ya watu hapa Tanzania. Fikiria vizuri kabisa hilo. Brigadia Karanje alianza kujihami kwa kuzungumza maneno hayo, lakini Ngesa hakuzungumza jambo lolote, alibaki tu alikuwa anamtazama kwa hasira kali. Lakini pia Ngesa, mbali na hapo, huwezi kabisa kuyapata hayo mabomu wala hiyo sumu, na sipo tayari kabisa kuzungumza lolote lile. Brigadia Karanje alikuwa anaendelea tu kubwabwaja mwenyewe bila hata kuulizwa kitu chochote kile. Umeshamaliza kuzungumza sio? Ngesa aliuliza vile swali na huku alikuwa anamsogelea karibu zaidi Brigadia Karanje. Wana usalama walikuwa nje tu wanaangalia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kupitia kioo kikubwa, na kila kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa pia walikuwa nasikia. Wanausalama wote walikuwa wanahaha kutaka kujua ni wapi mabomu yaliyokuwa na sumu kali yalikuwepo, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba ni lazima tuwafanye juu chini ili kusudi Brigadia Karanje azungumze na kutoboa siri hiyo kwamba ni wapi sumu nyingine alikuwa ameziweka, jambo ambalo hata yeye kwake halikuwa ni jambo rahisi kabisa kuzungumza. Brigadia Karanje alikuwa yuko tayari kufukiwa kaburini hata akiwa mzima, lakini sio kuzungumza kuhusu siri hiyo. Lakini pia mbali na hapo, alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba maisha yake yapo katika siri hiyo. Kitendo cha yeye kuzungumza tu ni wapi mabomu ya sumu yalikuwepo, basi huo ndio ulikuwa ni mwisho wake kabisa duniani. Kila mtu ambaye alikuwa anaingia ndani ya chumba hicho ili kusudi kumhoji na kumuuliza maswali alikuwa anashindwa kutoka na jibu la kueleweka. Brigadia Karanje aliwajibu nyodo na kugoma kabisa kuzungumza chochote. Hapo ndipo sasa Derrick Ngesa alipewa ruksa ya kuingia ndani ya chumba hicho ili kusudi na yeye apate kumhoji Brigadia Karanje.
Jambo hilo ndilo alikuwa analisubiria kwa muda mrefu kabisa. Alipoingia tu ndani ya chumba hicho, Brigedia Karanja alionekana kutetemeka na kuzungumza ovyo ovyo. Alichofanya Ngesa ilikuwa ni kumtizama tu na kumsikiliza kile ambacho alikuwa anazungumza mpaka amalize. Mara baada ya hapo sasa alisogea karibu yake kabisa na kisha alikaa juu ya kiti na huku alikuwa anamtazama machoni kwa hasira. Aliyabana meno yake kwa hasira kubwa ambazo alikuwa anazo Ngesa. Nafikiri unajua vizuri kabisa tunazungumzia sumu ya aina gani Ngesa. Maelfu ya watu watakufa usipoangalia. Fikiria hilo jambo mara mbili mbili kabla hujaamua kufanya jambo lolote lile Ngesa. Kama mimi nikifa hautopata kitu chochote kile. Brigedia Karanja alikuwa anaendelea kutokwa na maneno mengi siku hiyo bila hata kuulizwa lolote. Ni kitu gani ambacho nahitaji? Alikuwa anauliza bali swali Ngesa. Nahitaji immunity iliyosainiwa na Mheshimiwa Rais Benjamin. Lakini pia nikitoka hapa nisihukumiwa kabisa. Lakini pia na hilo haliwezekani kabisa kutokea Bwana Karanja. Mabomu ya sumu yako wapi? Ngesa akamkatisha na kisha kuuliza swali hilo juu yake. Macho yake Bwana Ngesa tayari yalikuwa mekundu, kumaanisha kwamba muda wote angemvaa Brigedia Karanja. Lakini nimeshakwambia tayari kitu gani ambacho mimi nahitaji. Na kuuliza swali Brigedia Karanja, mabomu mengine yako wapi? Alikuwa anauliza pale swali Ngesa. Hapo hakuweza tena kuuliza swali hilo kwa mara ya tatu. Kwa kasi ya umeme Ngesa alisimama wima na kisha kumnyanyua Brigedia Karanja kwa kabali ya shingo, akamsogeza mpaka ukutani. Na kwa sababu Brigedia Karanja alikuwa na pingu mikononi, basi hakuwa na uwezo kabisa wa kufanya lolote. Hapo ndipo sasa Bwana Ngesa alikuwa kama mbogo, akampiga ngumi tatu za mbavu. Alivyoinuka akampiga na kichwa cha pua na kisha kumkaba kwa nguvu. Lakini jamani, ule sio utaratibu wa kuhoji kabisa mtu. Mtoeni Ngesa haraka sana kwa sababu anaweza kutuharibia kazi. Hiyo ilikuwa ni kauli kutoka kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe huko nje. Walikuwa kwenye kioo kwa nje huku wanatazama kila kitu kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Pale pale sasa mlango ulifunguliwa, wakaingia wanaume sita na kisha kumtoa Ngesa wakitumia nguvu kubwa sana, kwa sababu koo la bwana Brigedia Karanja lilikuwa limeng'ang'aniwa na mikono ya Ngesa. Kitendo cha kutolewa kilifanya Brigedia Karanja akohoe mfululizo kama mtu aliyepaliwa na maji ya kunywa. Ngesa, tulia, kaa kwanza hapo Ngesa. Hapana jamani, niacheni bwana. Mnataka kujua ukweli ama hamtaki? Ngesa, kaa hapo nimesema. Nahitaji kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Ni wazi kabisa kwamba hasira zake Bwana Ngesa zilikuwa zimezidi kipimo chake. Alikuwa anahitaji kuzungumza na Mheshimiwa Rais Benjamin, akijua kabisa kwamba yeye ndiye ambaye atatoa ruhusa kwamba Ngesa aendelee kumhoji Brigedia Karanja mpaka pale ambapo atazungumza ukweli kwamba mabomu mengine na sumu alikuwa ameviweka wapi. Lakini pia tukielekea upande wa pili, kijana Aaron Karanja hakuwa sawa kabisa. Kichwa chake kilikuwa kinamfikiria tu muda wote babake mzazi Brigedia Karanja namna vile ambavyo atamkomboa. Alikuwa anajua vizuri kabisa jambo hilo lilikuwa ni gumu mno. Halikuwa ni jambo rahisi hata kidogo, kwa sababu alikuwa anajua fika ni kwa jinsi gani baba yake alikuwa anawindwa mchana na usiku na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kusudi akamatwe. Lakini siku zote walikuwa wanashindwa kwa mabaya yote ambayo alikuwa anafanya baba yake kwa wananchi, kwa kuwaua maelfu ya watu kwa vile ambavyo alikuwa anapenda, pamoja na maovu mengine mengi tu ambayo alikuwa anafanya. Aliamini kabisa kwamba nyuma ya kila kitu kulikuwa na sababu kubwa, kwa sababu baba yake asingeweza kabisa kufanya vitu kama hivyo bila kuwa na sababu. Kwa kuwa miaka ya 80 alikuwa ni mwanajeshi mtiifu kabisa na alikuwa na cheo kikubwa tu serikalini na alikuwa anatumikia nchi yake kwa utiifu mkubwa. Kwa hivyo sasa Bwana Aaron Karanja alikuwa anajua kabisa kwamba lazima kulikuwa na mambo mabaya ambayo yalifanywa na serikali ya Tanzania, na ndio maana na yeye aliamua kugeuka na kuwa mnyama kabisa kufanya mambo mabaya kama hayo. Kukamatwa kwa baba yake Brigedia Karanja kulimfanya Aaron ahangaike usiku na mchana, asilale wala hata kufanya kitu chochote kile.
Aaron hakuwa ni gaidi wala mtu mwenye mafunzo yoyote ya kivita, na hiyo ilikuwa ni kazi nyingine kubwa sana kwake. Na kwa sababu baba yake alikuwa amempatia walinzi, basi kazi hiyo kidogo ilikuwa na hueni. Tumeshafanikiwa kupata yale majina. Kwa sasa tunafanya kitu gani? Aaron Karanja alikuwa anamuuliza pale swali hilo mlinzi wake mmoja ambaye huyu jina lake alikuwa anaitwa Nabulele. Lakini tambua vizuri kabisa kwamba hili sio jambo la kukurupuka Aaron. Kama ningekuwa nataka kukurupuka basi nisingekuuliza swali hili. Kuna jambo nahitaji nikwambie na kusikiliza. Si unahitaji baba yako amwachie huru? Ndio, hicho ndicho ambacho nahitaji. Jambo rahisi hapa ni kwamba tuanzishe tamasha la Watanzania. Tuliite Bongo Party. Watanzania wote ambao wanaishi huku nchini Uganda najua wanapenda kula sana bata. Lazima tu watahudhuria. Mara baada ya hapo sasa tunawaweka mateka Watanzania wote. Hapo tutampigia simu Mheshimiwa Rais Benjamin. Alafu mara baada ya hapo tunamwambia kwamba tunahitaji Brigadier Jenerali Karanja aachiwe huru. La sivyo Watanzania wote ambao wameshikiliwa huku tutaanza kuwaua. Akikataa tu tunaanza kumuua mmoja baada ya mwingine. Mimi najua vizuri kabisa kwamba Mheshimiwa Rais ni mtu dhaifu sana. Wakati sisi tunafanya haya yote tutakuwa tumeshamtuma mtu aelekee Tanzania kimya kimya kwa ajili ya kuwashikilia watu wote waliohusika kumkamata baba yako. Kiufupi ni kwamba tutakuwa tunaua ndege wawili kwa jiwe moja. Alikuwa anazungumza vile huyu mlinzi wake ambaye alikuwa anaitwa Nabolele. Na ni kweli kabisa kwa maneno ilikuwa ni rahisi sana kufanya kama hivyo ambavyo alikuwa anazungumza. Lakini kwa kutenda ilikuwa sio rahisi kabisa kama ambavyo alikuwa anafikiria. Kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba mara baada ya hapo walikuwa wanakwenda kupambana na jeshi la Tanzania lote. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba vichwa vya habari vingewazungumzia wao tu kila siku. Aaron Karanja alikuwa tayari kwa lolote lile ili tu baba yake Brigedia Karanja awe huru. Ghafla roho ya kinyama ikamwingia. Na katika maisha yake yote Aaron alikuwa hajawahi kabisa kuua hata mjusi tu. Lakini alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, basi sio siku nyingi ataanza kuwaua binadamu wenzake. Sawa. Ni wazo zuri. Basi fanya maandalizi ya hiyo party. Waambie tu watu kwamba hakuna kabisa kiingilio. Watanzania najua kabisa kwamba wanapenda sana vitu vya bure. Lazima watakuja tu. Sawa. Limeisha hilo bosi. Alikuwa anazungumza vile huyu mlinzi. Jambo hilo ni kweli kabisa likapitishwa na mikakati ikapangwa. Siku iliyofuata walianza kuchapa vipeperushi kwamba kutakuwa na tamasha kubwa ambalo hilo litawakutanisha Watanzania wote wanaoishi nchini Uganda. Wanamuziki maarufu kutoka ndani na nje ya nchi watakuwepo pia. Na kwa sababu ilikuwa ni habari ya kula bata, basi ikasambaa kwa kasi sana kwa watu wote. Wanafunzi ambao walikuwepo Jinja, Kabale, Entebbe pamoja na Mukono wote walipanga kujikusana jijini Kampala kwa ajili ya tamasha hilo. Na ili kuwapagawisha zaidi, tamasha hilo likatangazwa kwamba kiingilio ilikuwa ni bure. Vijana wengi walipania kwenda ili kusudi kukutana na mademu. Mabinti warembo walitafuta nguo nzuri sana siku hiyo ili kusudi wakienda wawafunike wenzao bila kujua kwamba walikuwa na kifuata kifo. Vyuo vikuu vingi nchini Uganda kama vile Makerere, Kyambogo, UCU, KIU, bila kusahau chuo kikuu cha Cavendish, ndivyo vyuo ambavyo wanafunzi wengi wa Kitanzania walikuwa wanasoma humo. Taarifa hizo zilikuwa ni rahisi sana kuenea kutokana na utandawazi kukua. Magrupu ya WhatsApp yalifanya kazi yake vizuri kueneza taarifa hizo. Kila kona ya vyuo hivyo vikuu habari ambayo ilikuwa na sambaa ilikuwa ni Bongo Party. Mabango yalibandikwa kila mahali pia. Naona tayari kazi inakwenda vizuri sana. Ripoti ilifika kwa Aaron Karanja. Siku hiyo alikuwa mjini Entebbe kwenye makazi yake. Ni kweli kabisa naona kila kitu kinakwenda vizuri. Nimekubali kazi. Na wanazidi kutumia na taarifa zaidi kwenye meseji za WhatsApp pamoja na magrupu ya WhatsApp.
Wewe umejuaje? Kwa sababu kila grupu la chuo kuna vijana wangu. Wananipatia taarifa ya kila kitu ambacho kinaendelea. Na hivi ambavyo ninavyokuambia nipo katika grupu la WhatsApp la wanachuo wa chuo kikuu cha Makerere. Kwa sasa idadi ya wanafunzi kama wangapi watakuwepo? Kwa hali ambavyo inazidi kwenda, wanaweza kufika 500. Vizuri. Na ule ukumbi utatosha kweli ule? Ya, utatosha. Ukumbi wa Galaxy unabeba zaidi ya watu 1500 na kuna eneo kubwa sana pia litabaki. Tutaomba nafasi pia kule kwenye basement kwa sababu wana ukumbi wa chini vile vile. Na vijana wa kazi wameshaandaliwa. Kazi gani tena bosi? Watakaowateka Watanzania wote watakaofika. Ndio, kuna vijana shupavu wataingia kesho kutoka Sudani. Safi sana, kazi nzuri sana. Mambo yanakwenda kuwa mepesi sana. Lazima tu baba yangu aachiwe huru. Vinginevyo watu wote wataanza kufa mmoja baada ya mwingine. Washenzi kabisa hawa. Naamini kila kitu kitakuwa sawa kabisa bosi. Sasa nenda pia kwenye redio zote hapa mjini. Waambie watu kwamba kutakuwa na tamasha tarehe fulani na kiingilio pia ni bure. Weka msisitizo katika hilo. Nafikiri italeta uzito pia. Sawa, hakuna shida kabisa Aaron. Walikuwa wanazungumza vile na kuendelea kupanga mipango yao miovu ambayo walikuwa wamepanga kuifanya. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba utekelezaji uanze mara moja. Pesa zikamwagwa katika vyombo vya habari mbalimbali kama magazeti, redio pamoja na TV. Kiufupi ni kwamba Bongo Party ilikuwa ndio habari ya mjini na kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni tarehe ifike tu basi. Kila mwanafunzi alikuwa ameipania sana siku hiyo. Waganda wanaosoma vyuoni pia waliona wivu. Wengi walikuwa wanatamani kuzamia na kujifanya kwamba walikuwa ni Watanzania ili kusudi wasipitwe kabisa na hiyo party kabambe. Shamra shamra zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Hatimaye sasa siku moja tu ndio ilikuwa imesalia ili kusudi party ifanyike katikati kabisa ya jiji la Kampala, Uganda. Hiyo ndio siku ambayo mtu hatari Opoka pamoja na kundi lake walikuwa na wasili kutoka nchini Sudani, wakapokelewa jijini Entebbe na kupelekwa mpaka ambapo alikuwa anaishi Aaron. Kwa kuwatazama tu walikuwa ni wanaume kweli kweli. Walikuwa ni weusi kabisa na hawakuwa wanacheka na mtu. Na hiyo ilitosha kabisa kwa Aaron kuamini. Kila kitu kwake kilikuwa kinaonekana kwa chepesi mbele ya safari. Kwa nchi kama Uganda haikuwa ni kazi ngumu kabisa kutafuta silaha. Walichofanya ilikuwa ni kuzungumza na jeshi la polisi, wakatoa hongo ili kusudi wapewe silaha za moto. Walitoa pesa nyingi kweli kweli. Hata hivyo, kwa wakati huo pesa kwao hazikuwa kitu kabisa. Ndani ya masaa 24 tu kila kitu kilikuwa kimeshapangwa. Ni kweli kabisa kitu ambacho walikuwa wametegemea ndicho ambacho kilikwenda kutokea. Kama wanafunzi wangeambia kwamba hilo lilikuwa ni tamasha la dini, basi wasingejitokeza kabisa kwa wingi namna kama hiyo. Lakini kwa sababu walikuwa najua wanachuo wengi walikuwa wanapenda sana bata, ndio maana waliandaa disco. Wanafunzi wa vyuo mbalimbali walikuwa wengi nje ya ukumbi wa Galaxy. Wasichana walikuwa ni wengi pia ambao walikuwa wamevaa vimini, na laiti kama wazazi wao wangeona namna vile ambavyo mabinti walivyokuwa wamevaa usiku wa leo, basi wasingeamini kabisa kwamba walikuwa ni watoto wao. Wavulana pia walikuwa wamevaa heleni masikioni pamoja na jinsi ambazo zilikuwa zimechanika. Walikuwa ni kama macheki bobu. Kila mtu alikuwa ni mwenye furaha kubwa sana siku hiyo. Mmoja mmoja sasa alianza kuingia ndani ya kumbi ambapo kulikuwa na mziki mkubwa tu ulikuwa unapigwa. Kilichowapagawisha zaidi alikuwa ni DJ kupiga nyimbo za Kitanzania ambazo kwa muda mrefu walikuwa wamezimisi. Mziki ulikuwa ni mkubwa sana kwa ndani, japo kama kuna mtu alikuwa anapita nje ilikuwa ni vigumu sana kusikia, kwa sababu kulikuwa na mitambo maalumu ambayo inaitwa soundproof ambayo ilikuwa inazuia mziki kutoka nje. Wakiwa katika sherehe ya mziki majira ya saa 7 usiku, Bwana Opoka na timu yake waliwasili ghafla. Gari tatu zikapaki nje ya ukumbi wa Galaxy. Wakauzunguka ukumbi pale pale na kisha wengine kuingia ndani ya ukumbi kabisa. Kitendo walichofanya ilikuwa ni kuzima mziki ghafla. Wote tulieni. Sauti nzito kidogo ilisikika kutoka katika kila pembe ya spika.
Kwa sababu huyo mtu ambaye alikuwa anazungumza alikuwa ameshikilia maiki. Watu walianza kuzungumza ovyo tu wakionyesha kukasirishwa na kitendo hicho. Wengi walikuwa nafikiria kwamba huyo mwanaume alikuwa amelewa na ndio maana alikuwa amevamia pale mbele na kuzungumza kauli hizo. Lakini ghafla mlio wa risasi ulisikika. Mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa mbele anaropoka ropoka ovyo alidondoka chini mara baada ya risasi kumfika kichwani mwake. Damu zikaanza kumruka, na huo ulikuwa ni kama mfano tu. Pale pale sasa Bwana Opoka alifyatua risasi nyingine ya pili hewani, na hiyo ilikuwa ni kuamuru wanafunzi wote wakae kimya. Wote laleni chini, na kama mtafuata kila kitu ambacho nitakuwa nazungumza hapa, basi mtatoka salama, lakini vinginevyo nyote mnakwenda kufa. Ilikuwa ni kauli ya kutisha mno. Wanafunzi wote walikuwa wanaogopa sana, na ni kweli walilala chini. Kila mtu alikuwa anasali tu sala yake ya mwisho ili kusudi kumwomba Mungu wake amuokoe na kifo, na hata kama atakufa basi ampokee salama huko mbinguni. Tukirejea huku Tanzania, katika Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jasho lilikuwa linamtoka kwa wingi Mheshimiwa Rais Benjamin wakati yupo ofisini kwake ndani ya Ikulu. Simu ambayo alikuwa amepigiwa ilimtisha sana na ilikuwa inazidi kumfanya achanganyikiwe zaidi. Wanafunzi wa Kitanzania ambao walikuwa wanasoma vyuo mbalimbali nchini Uganda, zaidi ya wanafunzi 500 walikuwa mateka na wanafunzi watatu tayari walikuwa wameshauawa, kumaanisha kwamba kama rais asingefuata kile ambacho alikuwa anataka, basi wanafunzi wote wangekufa kikatili. Na ilikuwa ni wazi kabisa kwamba mwanaume ambaye alikuwa ametoka kumpigia simu Mheshimiwa Rais hakuwa ni mtu wa masiara hata kidogo, na ndio maana akamtumia picha za maiti za wanafunzi ambazo zilikuwa chini. Akiwa katika hali ya kutoelewa kabisa ni hatua gani achukue Mheshimiwa Rais, ilibidi sasa amwite mshauri wake Mr. Kafuto Kayaga. Kaa hapo kwanza Mr. Kayaga, na kusema ukweli kabisa tumepata tatizo kubwa sana. Tatizo gani tena Mheshimiwa Rais? Bwana Kayaga alikuwa anauliza vile swali kwa shauku kubwa ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsibu Mheshimiwa Rais, kwa sababu rais alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa. Nimepigiwa simu hapa kutoka nchini Uganda. Kuna wanafunzi wengi tu wa Kitanzania wametekwa kule. Unasemaje Mheshimiwa Rais? Na hivi ambavyo nazungumza na wewe Mr. Kayaga, wanafunzi watatu wameshauawa kwa maksudi kabisa kwa kupigwa risasi. Mungu wangu. Ni kwa nini sasa Mheshimiwa Rais? Wanasema kwamba wanamhitaji Brigedia Karanje, lakini pia wanamhitaji sana Derrick Ngesa. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Ukimya ulitanda wa kama sekunde 5 nzima. Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa anazidi kufafanua zaidi kwamba walikuwa wanamhitaji Brigedia Karanje awe huru, lakini pia walikuwa wanataka Ngesa asafirishwe mpaka nchini Uganda, kumaanisha kwamba walikuwa wanataka kwenda kumuua wenyewe, kwa sababu ndio alikuwa katika mstari wa mbele kabisa kufanikisha kukamatwa kwa Brigedia Karanje. Unasema kwamba wanataka kumuua Ngesa? Yeah. Nina uhakika na hilo. Mheshimiwa Rais, kumbuka kwamba kuna wanafunzi wengi sana kule wapo mateka. Na nafikiri unajua vizuri kabisa kwamba nini maana ya kuwapatia Brigedia Karanje. Ndio najua Mheshimiwa Rais. Walikuwa wanazungumza pale tu hawa watu wawili. Lakini mazungumzo haya ni wazi kabisa kwamba yalikuwa ni mazito mno. Kila mtu alikuwa na mzito kutoa maamuzi. Lakini mwisho wa siku aliitwa mkurugenzi wa usalama wa taifa Bwana Ramadhani Mpelembe ili kusudi na yeye atoe ushauri wake. Yeye hakuwa na longolongo. Alishauri kwamba Ngesa asafirishwe ili kusudi akauliwe ili wanafunzi zaidi ya 500 waachiwe huru. Kwa sasa Mheshimiwa Rais, huo ndio uamuzi ambao unatakiwa kuchukuliwa kwa sasa ili kusudi kuwatuliza makali hawa watekaji. Bado tunaendelea kumhoji Brigedia Karanje ni wapi mabomu ya sumu alipoyaficha.
Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba mara baada ya muda kidogo tu atazungumza kila kitu. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi huyu wa usalama wa taifa Bwana Ramadhani Mpelembe. Lakini mbali na mkurugenzi huyu wa usalama wa taifa kuzungumza hayo, lakini nyuma ya kila kitu alikuwa na bifu kubwa tu na Derrick Ngesa. Alikuwa na wivu mkubwa mno kuona kwamba Ngesa alikuwa anafanya operesheni nyingi zifanikiwe. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba muda wowote cheo chake kingepinduliwa na Ngesa angechukua nafasi yake. Na hiyo ni kutokana na Mheshimiwa Rais kumpatia sana kipaumbele. Mheshimiwa Rais, naomba wapige simu hao watu waambie kwamba tutawapatia Ngesa na kisha baadaye tutamsafirisha na Brigadia Karanje pia. Alikuwa anazidi kuzungumza pale huyu mkurugenzi wa usalama wa taifa Bwana Ramadhani Mpelembe. Kusema kweli kabisa, hiyo haikuwa ni kazi rahisi kabisa kwa Mheshimiwa Rais Rais Benjamin kukubali. Lakini sasa kishingo upande alikubali hivyo hivyo. Moyo ulikuwa unamuuma sana kumtoa sadaka Ngesa kwa sababu alikuwa amefanya kazi kubwa sana mpaka sasa. Lakini hakuwa na jinsi ya kufanya zaidi tu ya kufanya hivyo. Sawa, nitawapigia simu. Mimi najua ni kwa namna gani wanaumia sana na hili Mheshimiwa Rais. Lakini pia naamini kwamba haya ni maamuzi mazuri sana Mheshimiwa Rais. Kwa sasa tutamwambia ukweli kabisa Ngesa kwamba tunamtoa sadaka ama tutafanya utaratibu gani ili kusudi kumpeleka huko Uganda. Alikuwa anauliza vile swali Mheshimiwa Rais Rais Benjamin. Alikuwa anahitaji kujua ni mbinu gani ambazo atatumia kumchukua Ngesa na kumshawishi. Kama tutamwambia ukweli hapa Mheshimiwa Rais, najua vizuri kabisa kwamba Ngesa atatoroka. Kwa hivyo cha kufanya hapa hatutomwambia ukweli. Tuachie sisi tu usalama wa taifa Mheshimiwa Rais. Tutajua ni kitu gani ambacho tutafanya katika hili. Sawa, kuweni makini sana. Usijali kabisa katika hilo Mheshimiwa Rais. Basi mtaniambia chochote kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Sawa, hakuna shida kabisa Mheshimiwa Rais. Huo ndio ulikuwa ni mwisho kabisa wa mazungumzo. Walichokubaliana ilikuwa ni kwamba wamtoe sadaka Derrick Ngesa na wamsafirishe mpaka Uganda huko kwa watekaji, na huku akijua kabisa kwamba lengo la watekaji ilikuwa ni kummaliza Ngesa kwa sababu ndiye aliyekuwa amefanikisha operesheni ya kukamatwa kwa Brigadia Jenerali Karanje. Tukielekea upande wa pili kwa Derrick Ngesa mwenyewe, alikuwa ndani ya gari na pembeni yake alikuwa amekaa Jennifer. Walikuwa wako barabarani ndani ya gari kuelekea Masaki nyumbani kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Daudi Bashonga. Lengo lilikuwa ni kwenda kumhoji mke wake kama alikuwa anajua chochote kile ama kama alishawahi kusikia fununu juu ya mabomu hayo yaliyokuwa na sumu yalipo. Jennifer alikuwa makini sana nyuma ya usukani. Akili yake ilikuwa nawaza mambo chungu mzima. Alikuwa anajua na wazi kabisa kwamba alikuwa ni msaliti kwa kitendo ambacho alikuwa anakwenda kufanya. Moyo wake ulikuwa na muuma sana, lakini sasa hakuwa na jinsi. Ilikuwa ni lazima tu afuate oda kutoka kwa wakubwa zake wa kazi ambao ndio walimwamuru afanye hivyo. Mpango waliopanga ulikuwa ni kabambe kweli kweli. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba ni lazima tu wangemweka Ngesa chini ya ulinzi kabla hajastuka, na kisha mara baada ya hapo amsafirishe mpaka nchini Uganda ili kusudi kunusuru maisha ya wanafunzi zaidi ya 500 wasiokuwa na hatia. Lakini pia nyuma ya mpango huo kulikuwa na wanausalama 12 ambao hao walikuwa wametegesha magari yao Mlimani City, na huku walikuwa na silaha za moto. Ilikuwa ni lazima tu Ngesa atekwe kiakili, vinginevyo ingekula kwao, kwa sababu walikuwa wanajua vizuri kabisa ni aina gani ya mtu ambaye walikuwa anakwenda kukabiliana naye. Ilikuwa ni lazima tu Ngesa atekwe ili kusudi asafirishwe kuelekea nchini Uganda kwa hao watekaji. Ibana, wacha kwanza tuishie hapa. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 12. Mimi naitwa Felix.